Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, mfalme wa falme, nakushukuru kwa wema wako ambao hauna kifani, na kuomba unyenyekevu na hekima unifundishe mimi kabla sijatoa fundisho hili. Fundisho hili nilitoe sawasawa na kile ambacho amenijalia kukitoa. Fundisho mkanda wa kwanza kuhusu waadui na uhasama mkubwa ambao umekuwepo kwa miaka mingi na upo na unaendelea kati baina ya Wayahudi ama Waisraeli na Waarabu na vile vile na Waislamu. Naomba fundisho hili atakayetazama umpe moyo wa kubainisha, asiwe na moyo wa kasumba yenye hasira, aswa upande wa Kiislamu. Ninaamini Wakristo Roho Mtakatifu atawajaza ufahamu mkubwa mno. Asante kwa kunisikia, asante kwa kunijibu. Kuwa na mimi mkanda wa kwanza mpaka nitakapofikia pale mapenzi yako na nguvu zako vitakavyosema, basi imetosha. Ni katika Yesu nimeomba, amen. Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpendwa, katika jina safi la Yesu Kristo aliye hai, na kukaribisha popote ulipo tuweze kumega neno la Mungu wetu aliye hai. Samahani kidogo nifanye matengenezo kidogo. Na kukaribisha popote ulipo tena katika channel yako ipendayo ya Hizbul Masihi, The Gospel of Jesus to the Muslims. Lakini kwa ufupi tu, ukitaka kujiunga katika YouTube channel hii unaandika tu Ex Imam TV utaipata. Unaweza ukashare na wenzako ili tuweze kufafanua sote kwa pamoja maneno ya kitabu hiki. Kama nilivyoahidi, na Mungu ni mwema siku zote, kwamba nitaweza kutoa fundisho uhasama linalohusu waadui uliokuwepo kwa miaka mingi, na vitabu vimeandikwa vya kuthibitisha yale ambayo mengine sitaweza kuyataja. Jambo hili wapendwa, katika jina la Yesu Kristo, hususan wa Kristo, tusilichukulie jambo la mzaha. Naomba niweke utangulizi wa maneno, na kama unavyojua mimi sipendi kuwa na haraka katika maongezi yangu ama katika mafundisho yangu, kwa sababu unapokuwa na haraka wakati mwingine watu watakuelewa kwa kukupigia makofi, lakini watakapoketi na kuulizwa fulani alikuwa anafundisha nini, neno watakalojibu baadhi yao kwamba amesema maneno mazito. Ndiyo, ni mazito, alikuwa anafundisha nini? Kwa hivyo napenda sana kwamba unielewe kwamba approach yangu huenda haitakufurahisha. Mtiririko naotumia kufundisha mafundisho haya huenda haukufurahishi. Naomba niwe radhi. Na ukumbuke kila mmoja ana kipawa chake. La msingi kile kipawa kisije kikawa kinakiuka Roho Mtakatifu. Roho ni yule yule, vipawa tofauti. Huenda mimi sauti nayotumia huipendi, haikufurahishi. Utaratibu naotumia haupendi, basi niwe radhi. Hivyo ndivyo nimeumbwa na hilo ndilo umbile langu. Namba 2, ninapokuwa nafundisha hapa kwa YouTube semina kama hii, mimi naita kama semina ya kukumbushana, ni tofauti na sauti ambayo naweza nikaitumia kwenye debate. Huenda kwenye debate nitapaza sauti, si ya matusi, tapaza kwa sababu ni kipaza sauti, ndio nasikia kipaza sauti. Lakini kwa hapa napenda tunakwenda step by step, ili mahali ambapo naona mimi Ismail Said nimekosea, unaweza ukanirekebisha kwa kutuma message. Kwani mimi ni nani ambaye naweza nikasema siwezi nikakosea? Na akili na hakika umenielewa. Wakristo, napenda sana kusema hivi. La msingi, maadamu tumeanza kukichukulia kitabu hiki kama vitabu vingine, hiki cha Biblia hiki, kama vile tumeanza kukichukulia kama vitabu vingine, basi tushangamia na tutangamia, na kizazi na vizazi vitakavyokuja vitangamia. Nataka nikwambie, hakuna mwanahistoria anaweza akasimama akajipiga kifua. Hakuna mwanatheolojia anaweza akasimama akajing'ata akajigamba kwamba ana ujuzi asipochungulia ndani ya hiki kitabu. Hayupo, hatapatikana. Na akipatikana akajinadi, basi ni lazima wamesoma humo ndani. Sasa shetani akayapindua mawazo yake kukipinga. Maanake nini? Historia hii ambayo imekuwepo na uhasama mkubwa kati ya Waarabu na Waisraeli na makabila mengine, munaijua. Hata wale ambao hawajawahi kanyaga, tuseme wengi wanasema mpaka uende university, lakini ukabahatika ukawa unaweza kuisoma Biblia katika lugha unayofahamu na kuelewa, unaujua uhasama, ushausoma. Pengine mawili matatu yataweza kutatiza kwa sababu yanahitaji pengine historia kidogo tu ya kugusia hapa na pale. Leo miaka nenda miaka rudi, vitabu vinaandikwa na Waislamu ambavyo vinaonyesha ni kana kwamba Wayahudi wana makosa makubwa. Vinaonyesha Wayahudi wana makosa makubwa. Kila karne inayokuja, scholars wa Kiislamu wengi wao wanazidi kuandika vitabu vya kukashifu, vya kusukumizia matusi, dharau, kejeli juu ya Waisraeli. Wakristo nao hawajanyamaza, wanatoa vitabu vya kuwajibu, na hivyo ndivyo inatakikana, kwa sababu jambo hili litafika pahali ama limefikia pahali watu wengi wanasilimu wakijua kwamba Wayahudi wanawaonea Waislamu, waliwaonea Waarabu. Kwa nini natumia semi hizi mbili, Waislamu, Waarabu? Maanake kuna Waarabu ambao si Waislamu. Kwa hivyo sehemu hii nitaigawa. Nitaigawa vipi? Waarabu waliokuwepo na baadaye Muhammad kuja, uhasama na ghadhabu vikachipuka kwa wingi. Na Wayahudi si watetei, lakini wacha nikwambie, kama pana taifa ambalo limeteswa chini ya jua hili tunaloona katika ardhi hii, hakika ni kabila, taifa la Israeli. Na inauma kwa sababu wakati mwingine walikuwa wanaonewa kana kwamba wana mapungufu yao, ni binadamu kama sisi, na kama sisi wa Kristo hatuwezi kuwapa haki ambayo hawana, lakini haki yao walionayo lazima tuseme ni yao. Hata Waislamu kuna vingine tunawaambia hiyo ni sawa, vingine wanasema hiyo si sawa. Huo ndo Ukristo. Sasa nakuomba historia hii, kabla sijakutajia vitabu ambavyo kwa uwezo wa Mungu vile amenijalia nitavipanga hapa karibuni, basi mimi nasema hivi, hebu tuchungulie historia hapa ya Wayahudi na Waarabu kabla ya Muhammad, ndipo tulinganishe na vitabu ambavyo vimeandikwa na wanathiolojia wakubwa na wengineo. Kuna bwana mmoja anatoka Tanzania anaitwa Dokta, unaweza ukajaza hapo Dokta, unaweza ukajaza hapo jina lingine, ni Muislamu, anasema yeye ni mwanatheolojia. Sicheke kwa sababu ya dharau.
Siku moja katika mikanda yake anasema hivi, alikuwa anachambua mambo fulani kisha akasema, nyinyi wanatheolojia nisikilizeni mimi mwanatheolojia mwenzi wenu ama mwenzenu. Nilishtuka kitu anachozungumzia na kufundisha, kisha akajipa wanatheolojia. Hakika baadaye niliacha mdomo, Dr. Mwanatheolojia mimi si mwana. Mungu atusamehe. Sasa naomba tuzikague kwa taratibu zile aya. Fundisho hili nakwambia kwanza nalitoa hapa, ndipo jue Waisraeli ni wavumilivu sana. Waisraeli wameteswa, Waisraeli wameonewa, lakini Mungu kando na kwamba walimkataa Yesu Kristo baadhi yao kwa wingi, lakini kuna kitu Mungu kasema, ndipo naona bado wananawiri. Imebaki leo hivi, hata hivi ninavyotoa mkanda huu, Waislamu watakapousikia akili zao watajua huyo anatetea Waisraeli, basi tumshughulikie haraka. Naomba tuingie mwanzo wa kitabu cha Mwanzo. Nataka nikupeleke taratibu, maana una akili ya kulinganisha hizi aya wazijua, lakini kwa nini tusizilinganishe? Usije ukachoka aya za Biblia ukasema, bwana, hizi aya mbona zinarudiwa rudiwa. Wewe hizi nyimbo za kidunia hizo unazisikiza mara ngapi? Hizi nyimbo za kidunia hizi zinazotolewa unasikiza mara ngapi? Kuna zingine wasikiliza kabla hujalala mara tatu mara nne. Neno la Mungu watumishi wakilirudia, hapana makosa, madamu lieleweke vizuri. Kitabu cha Mwanzo. Sasa waangalie nani wa kulaumiwa, maana leo hivi miskini Waislamu wengi hawajui kwamba Wayahudi wameonewa, wanazidi kutuambukiza kasumba ambayo haipo. Naomba niguse ayo unazozijua. Tuanzie kitabu cha Mwanzo sura ya 16 aya yake ya kwanza. Naangalie muda gani nitachukua. 16 aya yake ya kwanza. Wazijua? Nataka nikuonyeshe kitu ama nikukumbushe kitu ambacho ndio tajua uhasama huu ni wa jadi na jadi na jadi. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, sura ya 16 aya ya kwanza. Basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu ili labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akaisikiza sauti ya Sarai. Aya 3, Sarai mkewe Abrahamu akamtwaa Hajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe. Aya 4, basi akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Nimezemate ili mimi na wewe tuliangalia andiko hili. Ibrahimu ana mke anaitwa Sara. Desturi hii ya mke kuchukua mjakazi, mke wako kuchukua mjakazi akakupa, ilikuwepo. Na ukisikia mtu anaipinga hana ufahamu wa maandiko ama ana kasumba ya hasira. Kwa hivyo Sara alichokifanya hakikuwa kipya, na kila wakati huwa anasema katika mafundisho yangu, Yakobo mwenyewe alizaa na kina mama wangapi? Wanne, wawili wajakazi, wale wengine kwa kuwaoa. Hilo halina mjadala. Sasa hapa nini tunaanza kuona chemichemi ikichipuka ambayo tusipoanza kuichimba tukikimbilia wakati wa Muhammad ama twende Palestina pale, tutakuwa tunapoteza time. Hatusikimbie tu Palestina, Waisraeli Palestina. Tuangalie angaa kidogo, nini chanzo. Kumbuka, Mwisraeli ni mtu kama anavyosema kila wakati, amejaliwa kumbukumbu.
Amejaliwa kumbukumbu. Jambo likihappen, wanaandika na wanahifadhisha watoto wao, watoto wanahifadhisha watoto wao, watoto na watoto na watoto na watoto. Sasa hata kama vitu vyote vitapotea, Mwisraeli vitu viwili ni vigumu kuvipoteza: kumbukumbu ya kwenye ubongo na vile vile kumbukumbu ya vitabu. Ndio naona walipokimbilia katika nchi kama huko Arabuni, walikuwa wanaitwa ahlul kitab, manake watu wa vitabu. Walipofukuzwa, tutakapokuja kuona kitu walichokibeba na kukimbia nacho ambacho walikuwa hawezi kuacha ni vitabu. Wanapenda sana Waisraeli kuhifadhi kumbukumbu. Sisi Waafrika, mesema vizuri, baadhi ya watu, si Waafrika, kuna Afrika wazuri, baadhi ya watu hatuna kumbukumbu. Ndipo naona tunachezewa akili kwa sababu hatutaki kuweka kumbukumbu. Nakwambieni, ndo naona leo hata mtu anaweza akasimama kanisani, mchungaji, nabii, bishop, akasema uongo direct, watu wakaanza yeye. Na siku hizi kuna mambo ya mitandao. Baada ya muda akaleta neno la kuwasahaulisha lile alilosema, mpaka mkasema ah, ni sawa tu bwana. Ndiyo, ni muhimu sana kumsamehe, yani kukubaliana na hili ambalo amekuja nalo, lakini msilisahau lile alilotamka. Je, kalitamka akiwa mlevi? Kalitamka akiwa mwenda wazimu? Kalitamka kwa kulazimishwa? Kalitamka kwa sampuli gani? Hizi kumbukumbu ni vizuri kuzihifadhi. Sasa kisa hiki wanakijua. Sara amechukua yule mjakazi Mumisri ampeana kwa mmewe, na kawaida wajakazi hata kama ilikuwa amepeana kwa mume, mke amechukua akamtoa kwa mumewe, wajakazi walitakikana wawe chini ya mamlaka ya bibi zao. Bibi zao hawana nafasi ya kuringa, hawana nafasi ya kujivuna. Sasa angalia aya 5. Sarai, aya 4. Basi akamwingilia Hajiri naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Neno duni, wanaofahamu lugha na nukta na herufi, ni neno baya sana. Usifikirie duni ni mtu kunjia mdomo hivi. Manake kwamba Hajiri alianza kuonyesha dharau, kiburi, matusi, mate, kutematema ovyo, kila sapuli anamwonyesha Sara, jambo ambalo haliruhusiwi kibibilia kwa upande wa mjakazi. Aya 5. Ni ya 5 nafikiri. Sarai akamwambia Abrahamu, ubaya ulionipata na uwe juu yako, nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako, naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana na ahukumu kati ya mimi na wewe. Haya maneno Biblia imetuachia akili ya kutumia. Mbona Sara anamwingilia Ibrahimu? Kwa sababu kuna uwezekano ambao hauwezi ukapingwa kwamba tunajua mume ndio mwenye kichwa katika, mume ndio kichwa cha nyumba. Elifa Abrahamu alipoanza kuona yale madharau kwa yule mjakazi, potelea mbali, ana mtu amebeba ujauzito wa mtoto wake, lazima kama mzee wa imani, baba anayezungumza na malaika na Mungu, angemuonya mjakazi kwamba wewe mjakazi, taratibu, wewe kando kwamba una ujauzito, usisahau kwamba huyo ndiye bibi na ndiye mdosi wako. Ndipo hapa Sara anatumia usemi wenye kuingia akilini kwa wenye kuelewa maneno. Anamwambia Sarai akamwambia Abrahamu, ubaya ulionipata na uwe juu yako, nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako, naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana ahukumu kati ya mimi na wewe. Hakusema Bwana ahukumu kati yangu mimi na Hajiri. Samahani kidogo. Hakusema hivyo. Kwa nini hakusema hivyo?
Ndio nikakwambia kama wewe unasoma Biblia bila haraka, hapa ni kitu ambacho Ibrahimu alifaa kukikomesha haraka. Nikisema hivi sijamlaumu Ibrahimu, nikisema hivi sijamlani Ibrahimu, maana Mungu anasema atakayekulani nitamlani, atakayekubariki nitambariki. Sijafika huko. Ninachosema hapa kuna kitu kiliingia, ndipo Sara hajasema Mungu ahukumu kati yangu na Hajiri. Mungu ahukumu kati yangu na wewe. Mbona naangalia mjakazi ananifanyia kiburi? Tumetoka mbali na wewe, tumefukuzwa kutoka kwetu, wewe na mimi baba moja kasoro mama. Mbona unanifanyia hivyo kwa ajili ya mjakazi? Na hili jambo lipo, samahani kidogo ndugu zangu, lipo sana, lipo la watu ambao wakishapata, samahani sana ndugu zangu, wakishapata kitu ambacho pengine kwa matazamo wake alikuwa anakitamani kwa muda mrefu, anaanza kudharau kile alichokuwa nacho. Ndipo Waswahili wanasema usiache machao kwa msala upitao. Ndiyo, kuna wanawake wanaweza wakajisababishia hayo yote, lakini hatuone madhara ya Sara hapa, hatuyaone. Tunachoona Hajiri anaanza madharau. Sasa nikupeleke haraka ili ulione hili. Mbona nakwenda huku? Mbona naanzia huko? Lazima tuangalie chanzo na mizizi ambayo Waisraeli wamepitia na hawatasahau. Twende aya 6. Aya 6. Naye Abrahamu akamwambia Sarai, tazama mjakazi wako yu mkononi mwako, mtendee lililo jema machoni pako. Sarai akamtesa, naye akakimbia kutoka mbele yake. Ibrahimu ni kama amemrudishia bwana ye, bibi, aya yuko mikononi mwako, mtendee lililo jema. Hili neno mtendee lililo jema, na mpaka tena Sara anamfukuza, pana mambo mawili hapa yenye kuchomeza. Manake kwamba ina maana wewe mume mwenye nyumba, baba wa imani, huwezi ukachukua hatua kama mume. Jamani, sijalaumu Ibrahimu. Angalieni usemi wa Biblia, unanisukumia mimi hapa, la msingi aondoke, tukae kwa amani. Tuendelee kusoma andiko. Sarai akamtesa, maana tusahau Sarai naye ni binadamu. Malaika wa Bwana, oh, samahani, akakimbia kutoka mbele yake. Aya 7, malaika wa Bwana akamuona kwenye chemchemi ya maji katika jangwa, chemchemi iliyoko katika njia ya kuendea Shuri. Akamwambia Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi nawe unakwenda wapi? Akanena, nakimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu Sarai. Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako ukanyenyekee chini ya mikono yake. Malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitauzidisha uzao wako, wala hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi. 11. Malaika wa Bwana akamwambia, tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ishmaeli, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako, naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu, mkono wake utakuwa juu ya watu wote, na mkono wa watu wote utakuwa juu yake, naye atakaa mbele yao ndugu zake wote. Hapa kuna mambo mengi, lakini ukitaka kunielewa historia hii ninavyoitoa, nikupatie kitu unachokijua. Sara ndiye nyanya ya Wayahudi wa Israeli. Hajir ndiye nyanya ya Waarabu upande wa Ismaili, kama vile historia ilivyo. Hapa usikimbilie tena kusema sasa kama Ismaili ni Mwarabu, na maana Ibrahimu alikuwa Mwarabu. Rudi katika historia ya Mtume Muhammad, mkanda wa kwanza, wa pili, kama sijakosea wa tatu, kwa sababu historia ya Muhammad imeitenga, lakini vile vile nitakuwa nagusia maneno fulani ili tuambatane. Ninachotafuta hapa ni nini?
Kwamba hapa kuna uhasama. Nataka uone Ibrahimu amekuwa na amani na furaha wakiwa na mke wake na hata kabla hajapata mtoto. Hajiri sasa kwa mfano amekimbia. Kwa hivyo Hajiri nyanya Waislamu na nani yule anaitwaje? Sara ni nyanya yetu sisi wa Kristo kiimani. Sasa kwa ufupi, Hajiri akatoka akamfukuza, malaika akamwona akamrudisha, kwa sababu Mungu si dhalimu. Mungu hana shida na kile kiumbe kilichomo ndani ya tumbo la Hajiri. No, yule mtoto ndiye Mungu anampeana mpaka jina. Kwa hivyo hapa hatuwezi kutoa nini uhasama kwa kile kiumbe kilichomo ndani. Vitendo vitakavyofanyika na wajukuu na vitukuu vya hicho kiumbe ndivyo tunavikosoa, si uhasama kwa mtoto. Tuelewe lugha na ufahamu na uelewa wa maneno. Kwa ufupi sasa, jina limepeanwa la Ishmael. Hajiri akaja akazaa, hapo napajua Sara hajazaa, lakini kwa bahati nzuri Sara akajifungua. Wacha nitumie lugha ambayo ni ya heshima, wanasema akajifungua. Na unajua sasa alipojifungua pakatokezea tena msukosuko. Hajir, mtoto wake Hajir ambaye Ismail, akamdhihaki Isaka. Sijui kama unanielewa. Mtoto wake akamdhihaki nani? Isaka. Wacha nisome hilo andiko ndipo nilinganishe kitu uone uhasama huu unakwenda kufikia wapi. Tuangalie kitabu cha Mwanzo sura ya 21 aya yake ya 8. Tuanzie aya ya 8, 21:8. Mtoto akakaa, akakua, yani mtoto akakua, akaachishwa kunyonya. Ibrahimu akafanya karama kuu siku ile Isaka alipoachishwa kunyonya. Sara akamwona yule mwana wa Hajiri Mmisri ambaye alimzalia Ibrahimu anafanya dhihaka. Kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, mfukuze mjakazi huyo na mwanawe, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka. Na neno hilo lilikuwa baya sana machoni pa Ibrahimu kwa ajili ya mwanawe. Mungu akamwambia Ibrahimu, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako. Kila akwambialo Sara, sikiza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa, naye mwana wa mjakazi nitamfanya kuwa taifa, maana huyo naye ni uzao wako. Maneno ya Biblia ni ajabu. Wakati Ibrahimu alipoambiwa na Sara amwingilie mjakazi atapata uzao kwake, alinungunika? Alikasirika? Hakukasirika. Mungu sa alikuwepo? Alikuwepo. Alimuuliza Mungu? No. Hapa anaambiwa mfukuze huyo mjakazi na mwanawe, anafura. Mungu anamwambia we, usithubutu kufura hapa. Kila analokuambia Sara, sikiza, sikiza. Sara alikwambia mchukue mjakazi, mbona kufura hapo? Sifure, mfukuze. Ukimfukuza, mimi ni Mungu mwenye rehema, sitamtupa, tambariki, nitamfanya kuwa taifa. Lakini katika Isaka uzao wako utaitwa. Sikiza point iliyo na maana sana, na hii Waislamu wanaijua, wanaona kumbe sisi ni taifa, si uzao. Na kawaida uzao hauwezi, taifa haliwezi likatupeleka mbinguni. Kinachotupeleka ni uzao. Ndiyo point ya maana hapa. Uzao unaokusudia hapa ni uzao wa kiroho, si uzao huu wa Ismaili. Si kama unanielewa mtazamaji. Historia hii naomba tuambatane naye na taratibu, ndio tufike pahala ujue kwa nini kuna uhasama ambao kama si Yesu kiingilia. No, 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 no. Sasa hapa ikabidi Abraham amondoe. Narudi nyuma kidogo, unikamate vizuri. Hajir amemdharau nyanya wa Kristo, na nyanya wa Kristo hakuna makosa, ambaye ni Sara. Hapa tena Ishmaeli naye anakuja kumfanya dhihaka. Wajua neno dhihaka Wakati mwingine tunaweza tukalitafsiri kwa lugha nyepesi kulingana na hali ilivyo, lakini neno dhihaka, wewe unayenitazama, kama unaelewa lugha ya Kiswahili, dhihaka ni kitu kibaya sana. Mathalan, mfano mdogo tu nikupigie. Uko pahali umpiga nguo yako vile, Bongo anapenda kusema umpiga pamba nzuri, pamba yako imeikalia vizuri, mpiga nguo yako safi sana, watembea wewe rohoni mwako unajua, bwana, mimi hapa niko safi. Kisha mtu akufanyie dhihaka kwamba huu ndo mtumba wenyewe ama nini? Nataka huu ni mfano mdogo mdogo. Sasa hii dhihaka iliyofanyika hapa, kumbuka, ishaanzia kwa Hajar, inakuja Wayahudi wanaona, Wayahudi wanasoma na Waislamu washajua, Waarabu walijua kwamba yani sasa hapa kwanza nitoje Uislamu kwamba kumbe Isaka ndio uzao wa kupeleka watu mbinguni. Umeelewa? Nadhani hapo utapangalia. Sasa tuangalie, nataka kwanza niweke utangulizi na kwa muda ambao Mungu atanijalia. Sasa twende Ismaili, Isaka tumewapata. Isaka ni babu yetu kimani, Ismaili ni babu yao Waislamu kimani. Usipinde akili haraka, kamatia hapo ili theolojia nini, historia ipenye katika ubongo wako. Ondoa mshipa ule ambao umezoeleka kwamba nyenyekea, Mungu akutumie. Twende kitabu cha Mwanzo sura ya 25. Kitabu cha Mwanzo sura ya 25 aya yake ya 13. Kuna kitu natafuta pale. Inasema 25 aya yake 25 aya yake ya 13. Inasema, na hayo ndiyo majina ya wana wa Ishmaeli kwa majina yao na kwa vizazi vyao. Mzaliwa wa kwanza wa Ishmaeli ni Nebayothi na Kedari na Abdeli na Mibisam na Mishima na Duma na Masa na Madadi na Tema na Yeturi na Fishi na Kedema. 12. Kumbuka kule Yakobo kaza 12, huyo naye kaza 12. Mungu ana siri kubwa sana, na hapo sitaki kuingia kwa hilo somo, hilo ni lingine. Tuangalie watoto hao wawili, unielewe, Nebayoth na Kedari. Kedari, Kidar. Nikuonyeshe hapa kitu ambacho unakijua sana, uhasama huu au kwanza hivi. Sasa nakupa utabiri kidogo. Utabiri ule uko katika kitabu gani? Cha Mwanzo 16 aya yake ya kwanza mpaka 12, ama aya ya 11 12. Twende katika kitabu cha Zaburi. Kitabu ni cha Zaburi sura ya 120. Kitabu cha Zaburi sura ya 120 aya yake ya samahani sana, 120 aya yake ya 5 mpaka ya 7. Zaburi 120. Naomba usikilize neno hili, maana historia tunayofundishwa na kuisoma huenda tunaisoma kwa haraka, na sijasema mimi na kupeleka kiundani. Ole wangu mimi, maneno hayo yanasemwa na Daudi, ambaye Daudi ni uzao wa Isaka. Usisahau Ismaili, kisha unganisha Kedari na Mayothi. Ole wangu mimi, neno ole wangu mnalijua, halitamkwe na mtu mwenye furaha, linatamkwa na mtu mwenye huzuni. Ole wangu mimi halitamkwe na mtu mwenye furaha, linatamkwa na mtu ambaye kasongwa, kafiwa, kaudhika. Daudi anasema ole wangu mimi. Kwa nini Daudi anasema ole wangu mimi? Kwa kuwa nimekaa katika Mesheki, nitamruka Mesheki, na kufanya maskani yangu katikati ya hema za Kedari.
Daudi anasema ole wangu mimi, amefanya hema zake katikati, yani maskani yake katikati ya hema za Kedari. Kwa nini analia? 6. Nafsi yangu imekaa siku nyingi pamoja naye aichukiaye amani. Kedari, kimbia kule kwa Ismaili. Daudi anasema anaichukia amani. Mimi ni wa amani, mimi uzao wa Isaka ni wa amani, bali ninenapo wao huelekea vita. Kajisomee mwenyewe ili andiko na uunganishe zile aya ambazo unazijua kuliko mimi, kisha angalia hii historia tunayopewa kijuujuu kwamba inaweza ikatusaidia kujua uhasama wa Myahudi na Mwarabu, Myahudi, Mwisraeli na Muislamu vilitoka wapi. Huko shamalizana, tusiende kwingine. Sasa turudi tena nyuma kidogo. Sasa tuingie katika Waarabu wenyewe, walika vipi na Waisraeli? Ndipo jue nosisahau point, Mwisraeli si mtu wa kusahau ovyo. Mpaka leo wale ambao wamejaliwa kwenda Israeli wanatupa habari kwamba Waisraeli walipotoka katika nchi fulani ambayo kusema kweli waliteswa, waliteswa. Mnajua vizuri, si jambo la kuficha. Kuna nchi waliteswa, wakachomwa, wakauawa. Bana yule mtu kasema hataki kuona kitu kinaitwa Israeli, lakini alisahau kwamba hawezi, ni Mungu alisema hilo ni taifa nitalilinda tu. Hizi ni sarakasi tu, ni sarakasi tu. Israeli kuimaliza katika uso wa dunia sijui, lakini mimi kwa mujibu wa Biblia hamna, hamna, hamna. Nilipokuwa imamu msikitini, kama kuna dua sana ambazo Waislamu huomba, wacha niweke kidokezo hiki kidogo kabla sijakwenda katika sehemu nyingine, na hili silizungumza kwa sababu ya fitna, na wanajua nasema kweli. Ndio naona mtu aliyetoka katika Uislamu kama si msomi, Waislamu hawana shughuli na yeye. Hata kama atatoa atembeze ushuhuda nini nini, Waislamu wanasema huyu nani? Lakini aliyekuwa msomi wakajua kuna vitu anajua, basi Mungu anajua zaidi. Hakika kama kuna dua ambazo Waislamu wengi husoma ni kuwalani wana wa Israeli, ni kuwalani wana wa Israeli. Tuangalie kitabu cha Nehemia, uhasama uadui, Nehemia. Napo nafikiri ndio nitamalizia, ndio twende katika sehemu ya pili. Naomba kwanza nisome kitabu cha Nehemia sura ya 4 aya ya kwanza mpaka ya 9. Maana mimi nimekwambia Biblia ipende kuliko kitabu kingine. Sikiliza, andiko unalijua, kuna kitu natafuta hapo. Nehemia sura ya 4 aya yake ya kwanza mpaka ya 9 vile vile kama sijakosea. Lakini ikawa Sanbalati, naomba jina hilo liangalie. Lakini ikawa Sanbalati aliposikia kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhibika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi, akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, yes, kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Basi sikiza hayo maswali ya kejeli. Wanaokejeliwa ni Wayahudi. Nani ametajwa hapa? Sanbalati. Sanbalati nani? Wacha niendie nione nimwelezee kihistoria kidogo. Anauliza maswali ya kejeli kwa Waisraeli. Anauliza maswali ya kejeli kwa Waisraeli. Sijui kama yasome vizuri kwa Biblia yako, uiorodheshe.
Kisha naomba kama utafuatilia mkanda huu, naomba uniambie ni maswali gani aliyotumia, mangapi aliyotumia Sanbalati ya kejeli, ni mangapi? Utaniambia. Sikiliza tena. Anasema basi Tobia mwana wa, hiyo ni ya tatu, Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema hata hiki wanachokijenga angepanda mbweha angeubomoa ukuta wao wa mawe. Hakika Waisraeli wamepitia changamoto. Hayo ni maneno, yaani mpaka kumbuka, wanajenga hapa baada ya kupelekwa utumwani, wanajenga Nehemia, yani oh no, ukuta unajengwa kwa dhiki. Waisraeli wameteseka, wamepelekwa utumwani, wamelia, watoto wamekufa, angalau arudishe heshima mtumishi wa Mungu huyo. Lakini kuna watu pale wanawakejeli, mpaka huyo Tobia anasema alikuwa karibu naye akasema, hata hiki wanachokijenga angepanda mbweha angeubomoa ukuta wao wa mawe. Sikia e Mungu. Sasa anajibu mtumishi wa Mungu, nyinyi mkejeli Israeli, nyinyi muipangie. Lakini hapa mtumishi wa Mungu anasema, sikia e Mungu wetu, samahane sana. Sikia e Mungu wetu, maana tunadharauliwa, ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwe katika nchi, wahamishe, wala usiustiri uovu wao, wala usifutwe dhambi zao yao mbele zako, kwa maana wamekukasirisha mbele ya hao wanaojenga. Basi tukaujenga ukuta, na ukuta ule wote ukaungamanishwa kiasi cha nusu ya kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Lakini aya 7, ikawa Sanbalati na Tobia. Sikiza sasa, kwa nini nimetoa hiki kisa? Lakini ikawa Sanbalati na Tobia na Waarabu na Waamoni na Washidodi waliposikia kuwa kazi ya kutengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea na ya kuwa mahala palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakaghadhibika mno, wakafanya shauri wote pamoja kuja kupigana na Yerusalemu na kufanya machafuko humo. Aya 9 nzuri niisome. Basi sisi tulimwomba dua Mungu wetu, tena tukaweka walinzi mchana na usiku kwa sababu yao, ili kuwapiga. Walikuwa wanaelekeza kwa Mungu. Ndani ya hiki kikosi kuna Mwarabu. Wacha nisome aya 6 ndipo nitoe ufafanuzi tafadhali. I mean sura ya 6, kitabu kile kile Nehemia. Basi ikawa walipoarifiwa Sanbalati na Tobia na Geshemu Mwarabu na adui zetu hao wengine, kwamba nimeujenga ukuta, wala hayakusalia mavunjiko ndani yake, ijapokuwa hata wakati ule sijaisimamisha milango katika malango. Sanbalati na Geshemu Mwarabu huyo wakatuma wajumbe kwangu wakasema, njoo tukutane huko vijijini katika nchi tambarare ya Ono. Walakini wakakusudi kunifanyia mabaya, na mimi nikatuma wajumbe kwao, nikasema, hii ni kazi kubwa ninayofanya mimi, hata nisiweze kushuka. Mbona kazi ikome hapa ninapoiacha niwashukie? Wanatumia sasa hila, akiwepo Sanbalati na huyu ambaye Geshemu, Waarabu wanamwita Gashemu ama Gashimu Waarabu, maana huyu alikuwa ni Mwarabu. Huyo Sanbalati alikuwa ni Afisa mkubwa katika serikali, katika utawala. Wakati huo Irani hiyo ilikuwa imezagaa. Historia mnaijua. Na nakukumbusha tu, alikuwa na cheo katika utawala, na wakati huo ile Iran ilikuwa imezagaa, ilikuwa na utawala. Huyo nani, samahani, huyu Sanbalati. Kwa hivyo unapomwona Sanbalati akitajwa, hakuwa mtu hafifa, alikuwa na sauti, alikuwa mkubwa. Na huyo Geshem ambayo Waarabu wanaweza kumuita Jatham ama Jathem Waarabu, basi moja kwa moja usifikiri alikuwa ni mtu mwepesi, alikuwa ni chief wa Waarabu. Huyo Geshem alikuwa chief wa Waarabu, mtu mkubwa, na Sanbalati alikuwa na cheo katika Irani. Sasa serikali ya Irani. Sasa naomba uvute akili, hapa kuna Irani, hapa kuna huyo Mwarabu, maana wa Irani si Waarabu au ni Wajemi. Unaelewa? Sanbalati ni mkubwa katika utawala huo, na hapa kuna Mwarabu ambaye ni mkubwa. Wanapanga kwenda kumwangamiza Mwisraeli. Waisraeli sasa waliposikia ukuta umejengwa umemalizika, wanafanya mbinu ya kutaka kwenda kumwangamiza mtumishi wa Mungu Nehemia. Ukitaka kusoma vizuri, angalia kitabu hiki cha Nehemia sura ya kwanza aya yake chapter 1 verse 1. Habari ya Nehemia mwana wa Hakalia. Ikawa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20 nilipokuwepo Shushani ngomeni, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia yeye, na nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu. Wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki na mashtumo tena. Ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Nikasema, nakusihi Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake, tega sikio lako, macho yako yakafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako. Kisa Mungu akijibu. Nataka nimekukumbusha umwangalie huyo Nehemia aliyapitia. Angalia, anaomba, amesikia wanateseka Wayahudi, wamevamiwa huko kwengine. Sitaki kuingilia, maana mimi nakwenda na mkorando wa maadui za Wayahudi na vitu vinavyokuja kufichwa tusijue ukweli. Sasa hapa ameujenga, ameumaliza, ingawa malango hajayaweka, lakini unang'ara. Kumbuka kule walicheka katika chapter 4, asema bwana yeye hata mbweha. Nafikiri mnajua mbweha. Kama mjui nenda kwenye simu search. Sema hata mbweha, mbweha. Yaani ni madhara ya hali ya juu. Sasa wakagutuka, magoti yamepigwa, Waisraeli wameomba, wakaona wameumaliza, akaona basi tumuue. Tumuue huyu. Nehemia akakata. Tuendelee kidogo nimalizie. Nao aya 4 chapter 6 verse 4. Nao wakaniletea maneno kama hayo mara 4. Anakataa, wanamuita. Anakataa, wanamuita. Mara ngapi? 4. Wakutane wapi? Kule nchi ya Ono, tambarare. Maana kwamba watamuona vizuri akishakuja mtoto wa Kiyahudi, mtumishi wa Mungu, wamuoe. Hawakujua Mungu yuko. Ndipo Sanbalati akamtuma, hiyo ni ya 5, akamtuma kwangu mtumwa wake vile vile mara ya tano, na barua wazi mkononi wake. Ya 6, nayo yakaandikwa humo, habari imeenea katika mataifa, naye Geshemu asema neno lilo hilo ya kwamba wewe na Wayahudi mwakusudia kuasi, ndiyo sababu wa ujenga huo ukuta, Nawe wataka kuwamiliki, ndivyo wasemavyo. Nawe umewaweka manabii ili wakuhubirie huko Yerusalemu, kusema yuko mfalme katika Yuda. Basi sasa ataarifiwa mfalme sawasawa na maneno hayo. Njoo sasa basi na tufanye shauri pamoja. Yule Mwarabu Geshem pia anatunga uongo. Yule mkubwa katika kikosi cha Wairani anatuma uongo, anatunga uongo juu ya Israeli, anawatungia uongo watumishi wa Mungu, wanajenga ukuta, nyumba za watu walibomolewa. Historia kubwa iliumiza Waisraeli, lakini hawa wanawatungia uongo ili waweze kuwapiga. Mpaka leo hii Waisraeli asilimia kubwa wanatungia uongo, waonekane ni waongo na wasiojua historia miskini wanasema ni kweli Waisraeli wabaya. Naam, walipokosea tunasema hapo kidogo walikosea. Ndipo aya 8, ndipo mimi nikatuma kwake wajumbe kusema, hakukufanyika mambo kama hayo. Nehemia anawajibu hayo oyasemayo, lakini kwa maneno, kwa samane, kwa moyo wako wewe mwenyewe, we Sanbalati na jeshi lako umeyabuni. Mtumishi wa Mungu Mwisraeli Myahudi asema haya yote mliyosema, barua iliyoandikwa hii ni uongo, mumebuni ili muweze kutushambulia. Aya 9, kwani hao wote walitaka kutuogofisha wakisema italegea mikono yao katika kazi isifanyike, lakini sasa nitaitia mikono yangu nguvu. Myahudi akasema, wewe hujui, sisi ni taifa teule. Ndio miongoni mwetu kuna wale ambao kwamba wanamchezea chezea Mungu, wanakosa kufuata amri na sheria zake, lakini sisi hii barua yako uzito uliomo hamna, tutaitia mikono yetu nguvu. Mnataka kueneza uvumi kwa watu watuchukie? Hatutafanya hivyo. Nikaingia nyumbani kwa Shema, nitamaliza kwa hizi aya. Nikaingia nyumbani kwa Shemaya mwana wa Dela mwana wa Hetabeli aliyekuwa amefungwa, naye akasema. Nehemia akaingia humo katika hiyo nyumba kukutana na huyo, tukutane nyumbani mwa Mungu. Yaani huyu Shemaya anamwambia Nehemia tukutane katika nyumba ya nini? Ya Mungu. Angalia, nyumbani mwa Mungu, ndani ya hekalu, tukaifunge milango ya hekalu, kwa maana watakuja kukuua. Naam, wakati wa usiku watakuja kukuua. 11. Nami nikasema, Nehemia, je, mtu kama mimi nikimbie? Naye ni nani akiwa kama nilivyo mimi atakayeingia hekaluni ili kuponya maisha yake? Sitaingia. Nikatambua kumbe yule naye alikuwa ashahongwa. Kama yuko karibu na Waisraeli hapa na hapa, amehongwa. Sikiliza, Nehemia anaongozwa na Roho wa Mungu akatambua. Samahani, akatambua. 12, nikatambua, Nehemia anasema, natazama siye Mungu aliyemtuma, lakini amefanya unabii huu kinyume changu, nao Tobia na Sanbalati ndio waliomwajiri. Kwa sababu hii aliajiriwa ili mimi niogope nikafanye hivyo, aingie katika nyumba ya Mungu na kutenda dhambi, kisha wao wawe nazo habari mbaya, ili wanishtumie. Wakumbuke, e Mungu wangu, Tobia na Sanbalati sawasawa na hayo matendo yao na ya yule nabii mke Noadia na hao manabii waliosalia waliotaka kuniogofya. Hapa kuna ibra, mkimalizia mpaka hata manabii wanaweza wakanunuliwa kuleta hofu kwa Wayahudi. Manabii wananunuliwa, wanahongwa, sema wewe ufanye hivi, mtabiria hivi, lakini Mungu anamwambia Nehemia, no, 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 sijamtuma huyo. Haya anayokuambia si yangu, haya ni yake, amepewa hii na hii na hii. Inatufundisha nini? Kwamba ndugu zangu, unaweza ukamwona mtu ni nabii unamwamini, lakini akatumika na shetani Kutia uoga ili usifanye kazi ya Mungu. Sehemu ya kwanza ya Wayahudi, nadhani umezilinganisha hizi aya, umeziona Waarabu wanavyojipenyeza. Sasa sehemu itakayokuja tutaangalia zaidi, na Mungu aliye mbinguni akuongoze, aniongoze mimi, atupe umoja, tusome Biblia, tusisome kama gazeti. Ndugu zangu, tusome, na nakuomba tusome Biblia zaidi, na kabla hujasoma Biblia, mwalike Roho wa Mungu akuongoze. Ondoa hasira moyoni mwako, ondoa chuki na ondoa aina yote ya madharau. Mungu atakutumia kama chombo. Asante kwa kunipa masikio. Mungu akubariki sana. Share mkanda huu, share mikanda hii, subscribe katika channel hii, waambie wenzako ili tufundishane. Si kwamba channel hii ndio ina mafundisho mengi, hapana. Tusaidiane kuweza kufichua yaliyofichwa katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Hebu tuweze kuomba. Asante Jehova kwa kunipa pumzi na afya nzuri, nikaweza kunena na huyo mtazamaji pamoja na huyo mdogo kwa mkubwa. Ikiwa nimekwenda haraka hakunielewa, hebu mfahamishe wewe. Naomba channel hii ya Ex Imam Hizbul Masihi, the Gospel of Jesus the Muslims, ewe ni nuru ya kuangazia Waislamu watoke kwenye giza wa kukubali wa Yesu Kristo. Kasumba waliolishwa, kasumba wanayofundishwa, kasumba wanayokopi, naomba uondolee kabisa, ili Mungu waweze kuona nuru ya mwangaza. Jina lako litukuzwe, ni katika Yesu Kristo aliye hai nimeomba. Amen, amen, amen. Tukutane wakati mwingine.